Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi hapa mbele yenu ni kikundi cha Madina Foundation. Kikundi chetu hichi kinajumuisha mama ambao wana fani mbalimbali, na katika harakati yetu kubwa ni kwenye kusaidia jamii. Tunasaidia jamii kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya pamoja na ujasiriamali. Zaidi sana leo tupo hapa kwa ajili ya kuleta sadaka zetu kwa wagonjwa ambao wako hapa Ocean Road. Insha Allah tutaelezea nini tumeleta, lakini ziara hizi huwa tunazifanya Ocean Road pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa mwezi huu tuko hapa na mwezi ujao huwa tunaenda hospitali ya Muhimbili. Pia katika sadaka zetu hizi za hospitali huwa tuna wadau wenzetu ambao ni Waislamu na baadhi ambao sio Waislamu wanaweza kutuchangia na kuweza kufanikisha kununua vitu hivi ambavyo mnaviona hapa mbele yenu. Vile vile kuna memba ambao wa kikundi hiki cha Madina Foundation nao huwa wanatoa michango yao ambayo inafanikisha katika kununua bidhaa zote zinazotakiwa. Katika bidhaa ambazo tumeleta pia kuna mahitaji ya matibabu. Kuna wagonjwa ambao wana shida huwa tunawalipia malipo ya matibabu yao kwa kutuma control number ambazo tunawalipia moja kwa moja kupitia kwenye akaunti zetu. Zaidi sana wadau ambao wanachangia huwa tuna contribute kiasi chochote cha pesa, ikiwemo kwa mfano mtu labda anaweza kutuma keshi au akatuma kwa kupitia njia ya benki au akaleta vitu kimoja kimoja. Kama mtu anaweza akaleta labda mifuko ya sembe au akaleta maji au akaleta bidhaa kadhaa ambazo huwa tunaziorodhesha pale inapohitajika. Zaidi sana zoezi hili tulilianza toka 2021 mpaka sasa, huu ni mwaka wa 4. Alhamdulillah tunaendelea na tunazidi kuwaomba wale ambao wanaendelea kutuchangia na kuchangishana sadaka zetu kwa namna moja ama nyingine, tuendelee kuleta ushirikiano huu ili kufanikisha zoezi hili kadri Mungu anavyotujalia. Naomba nimkaribishe hapa katibu ambaye yeye ndio mkusanyaji mkuu wa michango na aweze kutuelezea ni nini leo tumeleta ili watu waweze kuelewa na kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baada. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina anaitwa Sara Abdallah Hamisi, ni katibu mtendaji katika taasisi Madina Foundation, ambapo sisi ni jumuiya ya kina mama ambao tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya, ikiwemo elimu, ikiwemo na uchumi. Lakini activity kuu ambayo tunaifanya kila mwezi ni ziara za hospitali, na katika ziara hizi za hospitali huwa tunatembelea katika hospitali kubwa mbili, Ocean Road Hospitali pamoja na Muhimbili Hospitali. Kwa nini tumechagua hospitali hizi? Ni kwa sababu zina wagonjwa ambao wanakaa muda mrefu, na wagonjwa hawa wengi hawana ndugu, wengi wanatoka mikoani. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia maradhi haya makubwa makubwa. Na katika mwezi huu ambapo mwezi wa 11, katika ziara yetu hii leo ya tarehe 10, tumeweza kuleta vitu hospitali hapa vyenye thamani ya 3,229,000. Katika vitu hivi ambavyo tumeleta chakula, tumeleta maji katoni 30, tumeleta sabuni mifuko 8, tumeleta sabuni za kuogea box 2, tumeleta kanga doti 50, tumeleta mafuta ya kupaka minara katoni 15, tumeleta unga wa sembe viroba 10, tumeleta ngano kilo 100, tumeleta Blue Band Prestige ndoo 2, maziwa kiroba 1, sukari kilo 100, pampers kubwa katoni 2, pads kwa kina mama boxi 5, pamoja na colostrum bag box 2. Mahitaji haya yote yamegharimu shilingi 2,700,000, lakini pia tumeweza kuleta chupa za chai kwa ajili ya kuwekea uji kwa wagonjwa pamoja na chai. Chupa hizi tumeleta dazeni 2, chupa 24.
Alhamdulillah, katika hili tunaweza kusema kwamba tunawashukuru wote ambao mnaunga mkono jitihada hizi, kwani sio sisi Madina Foundation kwamba tunaweza kufanya haya isipokuwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Allah awalipe kila la kheri katika kushirikiana na sisi katika kufanikisha jambo hili, na Mwenyezi Mungu awazidishie pale mnapotoa. Katika matibabu ya wagonjwa, huwa kila mwezi tuna utaratibu wa kuwalipia wagonjwa matibabu, na wagonjwa hao ambao tunawatibia ndio wale ambao wasiojiweza, wasio na ndugu na ambao wanatoka mikoani hapa Dar es Salaam, hawana watu ambao wanawasaidia. Kwa hiyo utaratibu tunaotumia ni kuweza kufuatilia control number, namba za malipo, na wanatutumia namba hizo na sisi tunalipa. Katika mwezi huu wa 11 tumeweza kuwahudumia wagonjwa 77. Na katika gharama za matibabu ambazo tumetumia shilingi 14,560,286 katika kulipia wagonjwa 77 kutoka katika hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali taasisi ya saratani Ocean Road pamoja na taasisi ya mifupa Moi. Kwa hiyo kiwango hiki cha 15,560,000 ni matibabu pekee. 3,229,000 ni vyakula na nguo ambavyo tumeleta hospitali. Jumla yote ni 18,346,622. Pesa hizi zimepatikana kupitia grupu la WhatsApp. Kwa grupu la WhatsApp ambalo linaitwa Sadaka za Hospitali, wadau mbalimbali humo wamekuwa wakijichanga kila siku sadaka zao na kuweza kufikisha kiasi hiki kwa mwezi mmoja. Na katika matibabu ambayo tunalipa ni matibabu ya wagonjwa wote. Hatuchagui dini, hatuchagui kabila wala jinsia. Tunachoangalia ni utu, ndio kitu kikubwa ambacho tunazingatia sisi kama Watanzania, tunaungana pamoja. Lakini pia tupende kutoa shukrani za dhati kwa wadau hawa wa sadaka za hospitali ambao wamekuwa wakichangia kwa miaka mitatu mfululizo toka 2021 hadi sasa 2024 bila kuchoka. Mwenyezi Mungu awazidishie moyo huo huo, wazidi kutoa. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa taasisi zingine ambazo tunashirikiana nazo ikiwemo JAI. Taasisi ya JAI ambayo imekuwa ikitusaidia kutupatia wahitaji ambao wanahitaji kusaidiwa kulipiwa matibabu. Taasisi ya JAI Muhimbili, taasisi ya JAI Ocean Road, taasisi ya JAI Moi, kote huko wao tumeshirikiana nao bega kwa bega sisi Madina Foundation. Lakini pia taasisi nyingine ambayo tunashirikiana nao ni Takwa Orphans Trust ambao wao pia tumekuwa tukishirikiana nao katika kutupatia wagonjwa wenye uhitaji, watoto yatima wanaowalea majumbani. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru wadau wote ambao tunashirikiana nao, lakini sisi kama Madina Foundation maoni yetu au malengo yetu ni kuweza kuifikia zaidi ya hospitali hizi ambazo tunazihudumia Muhimbili, Ocean Road, Moi na Muhimbili Mloganzila. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuhudumia Dar es Salaam yote, lakini pia nje ya Dar es Salaam tuweze kufika katika mikoa mingine, maana tunaamini kwamba Dar es Salaam kama wahitaji wapo, basi hata mikoani huko wahitaji ni wengi, ila namna ya kuweza kufika huko bado hatujafika. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuhudumie zaidi ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia namba ambayo inatumika kwa ajili ya kupokelea sadaka ni 0712 16 36 36, 0712 16 36 36. Namba hii imesajiliwa kwa jina la Sara Hamisi, ni namba yenye mtandao wa Tigo Pesa. Hii namba ndiyo ambayo inatumika kupokea sadaka kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wenye uhitaji. Tunatoa shukrani kubwa, shukrani za dhati kwa taasisi ya Saratani Ocean Road ambapo wameweza kutupokea na kutupa ushirikiano, mkurugenzi wa Ocean Road, mkurugenzi wa Muhimbili na mkurugenzi wa Moi Muhimbili Mloganzila. Wote kwa pamoja tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao wanatupatia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Amin.